Mfuatiliaji wa Cawabe Media, bado tuko hapa tukizungumza na mashabiki ambao wamehudhuria katika dimba hili. Kama unavyoona, anakwambia tupishe. Kwanza ameanzia wapi? Amesema weka mbali na watoto Mo Simba, kama ambavyo unaona inavyosomeka nyuma ya mgongo wake. Ni shabiki wa Simba kindakindaki, namna ambavyo amechora na jinsi ambavyo unaweza ukaona. Kaka, uko vyema?
Kama unavyoona, ukiona hii tupishe hii kama treni, yani Simba Sports.
Kwamba mnataka mpisho mwende wapi?
Tunataka kwenda juu pale. Wao juu wenyewe wamekaa eneo la watu.
Kileleni.
Ah, wewe unakaa eneo la rais.
Sema vipolo vitawachachia.
Ikulu unaingia kuingia Ikulu kuna utaratibu wake kuingia Ikulu. Huwezi kuingia Ikulu bila utaratibu. Unaenda kufanya nini?
Sasa wewe umetokaje pale?
Ndio kama sasa hivi, wameambiwa bwana, wamefika kwa magendo. Kama sasa hivi wameambiwa marufuku kuonekana Terminal 3. Wanaenda wapi? Wakienda wao wakienda wakipanda ndege Terminal 2. Kigoma, Mwanza. Ndio eneo lao. Terminal 3 wanaenda wapi?
Watazekea humu humu ndani.
Watazekea hapa hapa. Sio kama jana ameenda Mashujaa kule.
Na mtu akala tano.
Si ndio wale wale.
Mshindwe yule magoli kamoja dakika za jioni.
Wale wale. Asa wale wale. Asa jiangalie ile Mashujaa iliyocheza na Simba Sports, timu ambayo imeruhusu magoli machache ndio Mashujaa ile.
Sio kwamba Yanga ni bora sasa.
Mashujaa anacheza mpira nyuma tu. Alafu anachoma. Babu, nikwambie kitu kimoja, mpira bwana hutaki ujanja ujanja. Mpira ukileta ujanja ujanja unakukosti ndani ya uwanja. Kuna mashindano mengi sana zaidi ya NBC. NBC ndio njia ya kwenda klabu bingwa na shirikisho. Simenielewa? Kama utakuwa katika zile nafasi nne, nafasi ya kwanza, ya pili, yani nafasi ya kwanza kutoa ubingwa, nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Nafasi ya kwanza na ya pili wataenda klabu bingwa barani Afrika. Ya tatu na ya nne wataenda kombe la shirikisho. Kama utakuwa katika hizo nafasi, maana yake umetokea NBC. Sasa NBC ukileta ujanja ujanja mwingi kule ndo unaenda kuumbuka.
Si Yanga alitokea NBC akaenda klabu bingwa.
Aya, kaishia wapi? Wao si ndo walikaa vyumbani? Tuliwaona kule kina engineer, kina Ali Kamwe walikaa kule vyumbani. Wao bado wanapanga makundi, wakapangiwa, wakawa wanashangilia, wakushangilia. Au wewe ukuona?
Walishangilia. Niliona
Haya, kilichotokea?
hawa hapa nyumbani.
Wanafanya nini? Wewe gusa achia, gusa achia.
Wanakusubiri tarehe 8.
Nani? Bwana, tena tarehe 8 tunawaambia kabisa. Wasitafute kisingizio. Naelewa mra? Hii Simba mang'ana na wale tunawatema mra. Tunawatema bwana. Yaani tarehe 8 tunawatema mra. Yaani tena wajiangalie. Umeelewa? Wasije wakafukuzana. Yaani Simba Sports safari hii ukiona Simba inafungwa ujue refa achezeshi.
Unajua ile gusachia sasa hivi imechanganywa na vitu fulani kutoka Algeria vingine vingine.
Au kutoka wapi? Sasa wewe juzi wametoka kule nani Meja Samuel kule wakasemaje? Simba kacheza mechi. Haya wameshinda wamesahau.
Si ndio ubaya ubwela nyewe mnawazungushia wenzenu.
Hamna. Yaani kwamba wale zile mechi ambazo hawashabiki kama sio nani rafiki zao zile hawezi kufanya vizuri. Wanasingizia wamerogwa.
Kama wana marafiki.
Kwani engineer hajapigwa stop
Kapigwa stop yani?
ya kuonekana ndani ya pitch mechi ya Singida alikuwa anaenda kufanya nini?
Hajapigwa engineer bado.
Engineer ndo alienda
Wamesema viongozi hawatakiwi kuonekana.
na engineer ndo alionekana. Wale wamesema viongozi, lakini engineer ndo alionekana uwanjani. Ile mechi mimi nilikuwepo. Simeelewa? Ile mechi ya Singida nilienda uwanjani.
Nyie mnasema mechi ya Singida na Yanga hawa ni Shabani na Shebi. Na hii Azam mbona nyie maneno wanasemaga pia hata wenyewe wakikutana hao Azam analegea.
Sasa Azam Amna, Azam angekuwa sisi kama Dula na Abdalla msimu ulioisha asingetukazia. Sisi tukatukazia sisi tusiingie klabu bingwa.
Kuna mwana Yanga niambia wanakaza siku moja moja ili msije mkajulikana tabia zenu mnapofanyia.
Wao ndo walisema kwamba ule uwanja wa Chamanzi Complex, walisema ule uwanja ni wa kwao. Au kauli wewe uikumbuki? Mbona mnajisahaulisha? Walisema ule uwanja ni wa kwao. Kama wanavyosema sasa hivi kule. Ule wa KMC ni wa kwao. Si umenielewa?
Ambao mlivyoona sasa Yanga hapa kashati ya maguu mkakimbia mkahamishia mechi huko kwa Mkapa.
Sio kutia maguu. Sisi tumepeleka ombi. Na TFF ombi letu wamelichukulia kwa uzuri kwa sababu Simba Sports ndio timu ambayo ina watu wengi, mashabiki wengi wa kwenda. Sisi mashabiki wetu sio wa mdomo mdomoni, wa kukaa nyumbani kupiga taarabu. Si umeelewa? Sisi mashabiki wanatokeza uwanjani. Sasa ule uwanja mdogo hauendani na hadhi ya Simba Sports. Ule uwanja zingetokea vurugu, si umeelewa? Wana wamepanga kiingilio, walipanga mzunguko 20,000, VIP 30,000. Lakini wamefikiria, wameona bwana, kutokana na ukubwa wa Simba Sports, huu uwanja ni kiberiti. Ule uwanja mechi ya Simba na Azam hauendani kabisa. Ule uwanja kutokana na ukubwa wetu hauendani kabisa. Tumeelewa?
Sio kwamba mmetaka sasa kuja mjinafasi wenyewe Shebi na Dula.
Hamna. Sasa wao mbona mechi yao ya nyumbani walipeleka Zanzibar? Si mbona hatujaongea? Mbona hawajaongea lolote? Walijua kabisa tukipeleka Chamanzi tutakosa pesa.
Uliona mechi ilikuwa tafu kule Zanzibar.
Kilichotokea?
Dakika za jioni lakini.
Dakika za jioni vipi sasa?
Pacome dakika za jioni.
Kule tumekula chuma mbili, wamekula chuma mbili kule. Umeelewa Zanzibar. Hapa leo wanakula 3 plus.
Si unanielewa?
Azamu hao hawa.
Sasa kuna timu pale babu. Timu tokea imeanzishwa haijawahi kucheza makundi kombe la shirikisho au klabu bingwa. Wale watakiwa wafanye kazi zao kuuza askrimu, unga wa ngano, ndo kazi zao. Yaani Bakhresa maji, si umeelewa? Ndo kazi yao hiyo. Sio mpira. Ile mpira waachie wenyewe wana lunyas.
Au yale yanayosemwa ni ya kweli?
Si umeelewa?
Mbona nataka kuniaminisha kwamba mshacheza na marefa pembeni?
Ya kufanyaje? Hamna. Yaani hivi we Simba hii kweli ya kucheza na refa?
Sasa sema ukweli.
Simba hii ya kucheza na refa?
Waulize sasa wanaosema.
Wewe nakuuliza wewe, we mpira si unauangalia? Hivi Simba hii kweli ya Fabrice Luamba Ngoma, eh? Afu kuna Kagoma chini yake, huyu Simba ya kucheza na refa? Shomari Kapombe sio beki. Sasa hivi ni yani yule ndo mchezaji namba 1 anaongoza kufanyiwa makosa ndani ya penalty box.
Ndio nyewe mlimuitaga mzee au mimi nimesahau?
Nani?
Yeye hapo mashabiki.
Sisi tungemuita mzee basi angeondoka yeye, Israeli angebaki. Simeelewa? Angeondoka yeye, Israeli Mwenda angebaki. Sasa tumwambia hivi, wewe Mwenda kiwango cha kumweka huyu benchi huna. Kubali mawili, kuongeza mkataba, ubaki hapa, umwangalie kaka mkubwa anavyokufundisha ama tafuta timu. Simeelewa? Haya, kaenda kule seble ya Yanga sikashindwa na kule, kaja huku chumbani.
Sasa yuko nyumbani anakiwasha.
Sasa yule nawaambia kabisa, nawaomba tarehe 8 wasije wakampanga mwezi wa 3.
Kwa nini?
Watasema akatoka Simba kauza mechi. Kwa sababu yule sisi tunamjua wenyewe. Mechi kama hizi zile za tafu, kwa sababu kuna Nabii Elia Mpanzu, huku kuna Kibdi Mkandaji. Ataweza kuwazuia? Babu we.
Umemwona Pacome jana, nyewe mtaweza kumzuia?
Sasa anacheza, akacheza mechi za kuachiana zile babu, tutataka mechi za ushindani. Sio nataka mechi za ushindani utamuona kweli mchezaji.
Pacome huyu huyu tarehe 8 aliyofanya vile vile. Kama anaenda anaondoka huyu.
Matokeo yalikuwaje?
5-1.
Tarehe 8 tarehe 19 tulifunga 5-1.
Tarehe 19.
Tulifungwa 5-1.
Mlipelekwa moto mpaka mkajifunga wenyewe.
Sio kupelekewa moto.
Kwaje kaka?
Rudi sasa nyuma sasa. Wewe sio basi tumepelekewa moto. Angalia nyuma sasa yale mbule mpira anzia mwanzo mpaka mwisho. Makosa gani yalitokea? Ndio maana nikakwambia yule refa yuko wapi?
Niliona Max, nimesikia Max afu naona ni kijini.
Amna, yani mpira ukifuata taratibu zinavyofuata, umenielewa? Kila kitu kinakuwa sawa. Kufungwa anafungwa timu yoyote, Barcelona, Real Madrid, umenielewa? Tunafungwa. Lakini sasa chezesha kwa utaratibu. Sisi tuliwaambia hivi bwana, sisi tuna maligi, watu wakatucheka sana, umenielewa?
Na mnataka mhame kwa sababu.
Sisi kutokana na ubovu wa marefa, Madrid simwasikia na wao walivyosema.
Kwa hiyo nimewasikia.
Ngoja, Real mwasikia? Na wamesemaje?
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hivyo na nyie sasa hivi hamhami ligi kwa sababu tayari mshajua kucheza na marefa.
Sio kujua kucheza na marefa, wanatakiwa marefa ajirekebishe. Sema nielewa? Marefa atakiwa kama Real Madrid baba wa dunia wa mpira, anasema tunataka tuhame Hispania, La Liga. Umeelewa? Sasa wewe, sisi tuko Tanzania Simba Sports. Simeelewa? National Ahly ikasema sisi tunataka marefa watuchezeshe mechi yetu na Zamalek atoke nje ya Misri. Simeelewa? Sasa sitakwaje Simba Sports tusiseme hivyo?
Sasa hivi mbona nyie mlalamiki marefa kama mwanzo?
Hatulalamiki vipi? Kwani Ramso yuko wapi? Kama tulalamiki Ramso yuko wapi?
Kama ndio hii kauli ya ubaya ubwela inacheza mpaka nje.
Sisi tunacheza marefa, Ramso yuko wapi?
Yupo ujuzi tumemuona.
Hajatunyonga sisi. Timu ya kwanza kubebwa goli likawa kona ni Yanga, wanacheza na Lipuli uwanja huu. Simeelewa? Goli likawa kona na Lipuli ni Yanga. Wewe niambie pale ile itakiwa ilistahili kwa kona ile.
Sasa mimi wewe umesema hivyo, ndio maana mimi nakuuliza, mlivyoona Yanga inabebwa na nyinyi mkaamua kupitisha sasa kwa nje mmalizane na marefa kabisa.
Hakuna, hayo mawazo yao. Simba iko imara babu. Simba yule Shomari Kapombe sasa hivi sio beki. Shomari Kapombe tumemtengeneza kwa sababu ya kwenda kutengeneza penati pale. Utamchezea rafu tu utake usitake.
Dakika 90 usije ukakimbia hapo ukafuta rangi zote hizo mwilini.
Hii siwezi kufuta, huu baya ubwela. Uelewa?
Kuona juu unaenda kuoga haraka haraka
Hakuna, siwezi kuoga mimi kwa Azam. Azam watoto wadogo sana kwa Simba Sports.
wana ujanja hao.
Azam hawezi kuizuia pressure ya Simba. Yaani pressure ya Simba ni kubwa sana, huwezi kuizuia. Umeelewa?
Lakini mbona kama mmeogopa mechi mpaka saizi hatuoni watu?
Mechi tunacheza saa 1 usiku. Sasa hivi saa ngapi? Si saa 9 hii. Sasa watu waone hao watu kibao hao wanasema
Naonaga lile shazi mapema Simba hao washaja.
hamna, wewe usiwe na shaka. Umeelewa? Usiwe na shaka, mashabiki wako wengi wanakuja, watu wako njiani. Umeelewa? Mashabiki wako wengi. Na mimi naendelea kuwasihi, tunakuambia tujitokeze kwa wingi, tuweze kuisupport Simba kwa sababu bila sisi viongozi na wachezaji hawezi kufanya lolote. Sisi ndo kila kitu. Sisi ndo wachezaji wa 12 ndani ya uwanja. Tunapokuwa sisi kwenye viti majukwaani mle, sisi tunasababisha wale wachezaji wapambane. Umeelewa? Tajiri kaeka pesa. Viongozi wanafanya kazi kubwa kuweza kututangaza Simba yetu, kuweza kuisongesha mbele. Umeelewa? Sisi tumejizatiti kila eneo. Wao wanaongea tu bla bla, mpira hutaki siasa. Mpira ukileta siasa unakuponza. Siasa mpira hauhitaji siasa. Ukiingiza siasa na mpira vinakutafuna. Kama sasa hivi zinavyowatafuna. Umeelewa? Kwanza watakiwa mlipe Ramso hela yao, kodi ya nyumba imeisha, wakamlipe hela yao. Umeelewa? Kule Ibenge anawadai. Engineer anadaiwa na Ibenge kule.
Zote hizo walipe.
Awalipe. Sasa Ibenge si waliuza mechi kule.
Asema bwana, tuachie tushinde, sisi tunaenda kumaliza na MC ya nyumbani.
Bwana, shukrani. Mimi nitakujia tena kipindi cha pili. Mpira ukisha nitarudi.
Nashukuru sana. Ila la mwisho bwana, nawaomba mashabiki zangu tusapoti Simba, tuache maneno ambayo hayastahili, mambo ya kusemana semana ambayo hayastahili kwenye mpira. Sisi wote kitu kimoja. Huyu sijui kafanya hivi, huyu sijui kazi yake hii, hiyo sio, haitakiwi. Kila shabiki, kila mtu ana umuhimu kwa wakati wake, na kila mtu anatakiwa aongee kile ambacho kipo ndani ya sheria, asivuke mipaka. Matusi, maneno ambayo hayastahili kwenye mpira tusipendelee kuyatumia. Tuweke vitu ambavyo, tuongee vitu ambavyo vinastahili kwenye mpira.
Umekusikia?
Nawaomba sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuwe kitu kimoja. Tunawaomba kaka zetu kina Kisugu, kina GB 64, tuache mambo ya kusemana semana, hamna. Hii Simba yetu bwana, tuipende Simba yetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Poa poa.